Yenye nataka niseme hivi, nimeona watu wanaleta propaganda hapa na kule kwa sababu ya chapati milioni 1. Wacha niwaulize kitu. Ukiangalia sasa tuko na dada zetu wako huko Saudi Arabia, wanafosiwa kulala na maumbwa ndo aweze kumaneji kusaidia wazazi wao hapa Kenya, na unakuja unapata hii unakuja unapata ni hii, unakuja unapata hii ni kazi ambayo imekuja. Mimi wacha niwaambie ku create employment. Sasa hii mnataka tena, mnataka aje? Kwa hivyo wacha niwaambie Wakenya, muache kukuwa na ile kasumba ya kukuja kuanza kudanganya watu hapa. Bwana, hii vitu za kuja kuanza kubadilisha vitu upside down hatutakubali. Kwa hivyo mimi na support Sakaja, na support Ruto, mimi ni diehard wao, whether you like it or not. Mimi nitakufa na hawa na nina sababu. Maana kwa sababu gani? Nina sababu. Ile kitu yenye iko, ukiangalia mtu kama Ruto, Ruto ndio hii anatembea, ndio hii Ruto ameshikana na Raila Amolo Odinga. Tunaona hivi majuzi vijana wameongezewa 18 slots. Saa hii vijana wa kazi mtaani wanafaa wakuwe 50,000.
Order, member, order. Nyamaza.
Saa hii ukiangalia Mheshimiwa Rais ameongeza 18 slots. Hiyo ni maendeleo. Ameongeza mpaka mshahara. Hiyo ni maendeleo.
Hebu kuja. What is it? What is it?
Thank you, Mr. Speaker, sir.
Point of what?
I want to ask a question.
Oh, okay.
Thank you, Mr. Speaker, sir.
Swali kwako.
I want to ask the member question. Amesema kwamba anashukuru kwa ajili ya serikali Bwana Ruto kuleta mashine ya kupika chapati wasichana wetu kule Dubai or wherever Qatar wanatombwa na umbwa. Sasa hii mashine yenye imekuja hii kupika chapati, mambo ya hiyo umbwa itakoma.
Wacha niwaambie. Wacha nijibu huyu mzee. Huyu mzee ni mzee amekomaa, ni mzee ambaye anaitwa babu ya mtu, lakini anaweza sema neno kutomba. Wewe mzee umetoka wapi? Hiyo ni heshima gani? Hiyo ni heshima gani? Hakuna vile mzee anaweza kuja kuongea kitu ya chafu kama hiyo.
Kidogo.
Haiwezekani, lazima sisi.
Kidogo bwana, kidogo. Haya, point of order from boss. Point of order. Order, order, members.
Mr. Speaker, I think tuna lose focus. Tuna lose focus. Hii si bunge ni hapa sio soko.
Eh.
Mtu akisema kitu inua mkono.
Mm.
Hey, hii ni bunge gani? Inua mkono. Mtu akisema kitu cheka. Sio kelele, hii sio soko. Na si mtu kuingia hapa ndani, unainua mkono. Usipige kelele hapa. Tukua naona kwa hiyo ndio yangu.
Sawa, sawa.
So kwa hivyo mimi
Ngoja tu naongezea kitu kidogo tu. Honorable members, we are not in a political rally where mtu akiongea chenye unataka una clap, akiongea chenye hutaki una muheckle. We are not in a competition whatsoever. We are here to debate so that we learn from each other.
Heckling hata kwa bunge wana heckle.
We learn from each other. Kama mtu anasema kitu hutaki, point of order, swali, kitu kama hiyo mtapeana. Lakini kama umechoka unataka kupiga kelele, rudi kwa nyumba. Endelea.
Okay, nikiendelea nasema hivi. Mimi ninajua na ninaelewa chenye nasema. Na mimi si wazimu, si mjinga. Ninajua chenye nasema. Kwa hivyo ile kitu mimi nasema hivi, Mheshimiwa Rais Ruto anakuja hapa kesho.
Kama kuna mwenye anamlipianga nyumba hana uchungu yoyote.
Na hii kitu acha nikuambie, kama unaona unachukia Ruto, afadhali usikuje. Kama unaona humtaki, usikuje kuheckle alafu utoke bila miguu. Hiyo ninakupatia tu, nakwambia tu direct. Juu utatoka hapa bila miguu. Wacha chenye kilifanyika Kamukunji, watu wakinyang'anywa. Hapa hamtajaribu kunyang'anya mtu. Hakuna mtu anyang'anywa hapa.
Wewe unatishia watu bwana.
Na mimi nasema nyinyi vijana ambaye mnajificha ndani ya Gen Z, mkuje muanze kuibia watu. Jaribuni Jacaranda, ndo mtajua hapa ni moto wa kuotea mbali. Hapa sisi watu spei, hapa sisi watu bargain, sisi tunaitwangwa kuanza na kumaliza. Kwa hivyo ile kitu mimi nasema Mheshimiwa Rais Ruto anakuja hapa Jacaranda kesho, na anakuja hapa kama rais ambaye ni rais yuko kwa sasa na bado 2020, 2032 bado ni rais. Kwa hivyo mimi nasema bosi wangu Sakaja anakuja hapa kesho. Kwa hivyo mimi nasema Mheshimiwa Sakaja, wewe ni governor mpaka 2032. Kwa hivyo mimi nasema kama hao ni mabosi wangu, mimi ni diehard wa Ruto, Raila na Sakaja. Thank you.